Mambo vipi mtazamaji BinaTv popote pale ambapo unatufuatilia. Mimi naitwa Jackson Jambele, Bizmani na kwa imekaa safi kabisa. E bana, hii hapa inaitwa E-Trending, chimbo moja tu ambalo tunakupa zile ambazo zina trend kupitia mitandao ya kijamii. Unaambiwa kwamba ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Na hii inatupeleka kule nchini Kenya ambapo polisi nchini Kenya wamemkamata mchungaji Ezekiel Odero wa kanisa la New Life Prayer Center na Church Aprili 27 mwaka 2023 kwa ajili ya mahojiano na kufunga kanisa lake kuu la Mavueni ambalo lipo katika kaunta ya Pwani ya Kilifi. Kamishna wa mkoa wa Pwani Rosa Onyanja amethibitisha kukamatwa kwa mhubiri huyo ili kumhoji kuhusu mafundisho yanayotolewa na kanisa lake, na amesema kuwa watatoa taarifa zaidi kuhusu uchunguzi wao. Kukamatwa kwa mhubiri huyo kumejiri baada ya kisa cha kupatikana kwa makaburi ya watu katika msitu wa Shakahola walokuwa waumini wa mchungaji Paulo Mackenzie, ambapo inaelezwa kuwa aliwaambia waumini wake wafunge hadi kufa ili wakakutane na Yesu. Zaidi ya watu 90 wamethibitishwa kufariki dunia kutokana na njaa baada ya kuwa wanataka kukamilisha ule mfungo wa kutokula mpaka kufa ili tu waende kukutana na Yesu. E bana, hiki ni kisa na mkasa ambacho kina trendi sana kutokea kule nchini Kenya, ikihusisha mchungaji kukamatwa baada ya tukio kama hili hapa kuweza kutokea. Ni tukio kubwa ambalo linazungumzwa sana kupitia mitandao ya kijamii, na ukisoma kupitia upande wa comment kwa taarifa hii hapo unakutana na jamaa anaitwa Zakalema. Yeye anasema kwamba Mungu akutie nguvu Pastor Ezekiel, mafundisho yako ni nuru sana. Jamaa kama vile anamsapoti kwa kile ambacho ameweza kukifanya. Lakini kuna wetu wa Filipo, jamaa anakuambia sasa tunasubiri maelekezo ya uko kwenye mahojiano. Mbona huyo ana mafunzo mazuri tofauti na bana. Sasa ni moja kati ya comment za watu ambazo zilikuwa watu ambao wametoa comment kuhusiana na taarifa hii hapa ambayo inazungumzwa kupitia mitandao ya kijamii. Lakini kuna huyu jamaa anaitwa Dogratias anakuambia sawa, mchungaji Ezekiel anahusika nini na huyo tapeli? Sasa watu wana doubt kuhusiana na ile hapa la mchungaji kukamatwa, mchungaji Ezekiel Odero, wakati wengi wakiamini kwamba muhusika mwenyewe ni Paulo Mackenzie ambaye ndiye muhusika, lakini pia aliyetoa kauli hapa ya waumini wake kuweza kufunga hadi kufa ili tu waweze kukutana na Yesu, kwa sababu anaamini kwamba njia rahisi ya kukutana na Yesu ni kufariki, lakini kufariki ukiwa umefunga ndo kitu pekee ambacho unaweza kwenda kukutana naye. Bana, unazungumziaje kwa ambao unatazama kupitia BinaTv kwa ili hapa la kutoka kule nchini Kenya kwa watu takribani 90 ambao inasadikika kufariki dunia, lakini chanzo kikuu ikiwa ni kuamrishwa kufunga ili tu kwenda kukutana na Yesu, yani kufunga mpaka kufa kwa lengo la kwenda kukutana na Yesu Kristo. E bana, mimi ni Jackson Jambele Bizmani na kwa imekaa safi kabisa. Drop your comment zenu garabaki ya kwa ajili ya kusoma zile ambazo umeweza kutuandikia.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.